Na tunawaalika katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Naitwa Charles Hillary.
Naitwa Ivona Kamuntu.
Tusogee basi kwa muktasari. Matengenezo ya Kinyerezi 1 kuondoa kadhia ya ukosefu wa umeme.
Utata wagubika taarifa ya bunge juu ya ubunge wa Lazaro Nyalandu.
Ambaye sasa nimemwagiza kwamba aje ofisini kwangu ili tuweze kuliongea hilo jambo kwamba limekaaje na aweze kunipa ufafanuzi zaidi.
Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke akalia kutikavu matumizi ya milioni 200.
Utaratibu wa kuwachoma umefanyika hata na mataifa mengine.
Wizara yajitetea kuteketezwa vifaranga vilivyochomwa na manga.
Shirika la umeme nchini TANESCO limesema mtambo wa kuzalisha umeme kwa njia ya gesi wa Kinyerezi 1 bado uko kwenye matengenezo ili kurejesha katika hali yake ya kawaida kutokana na kuzimwa jana baada ya kutokea hitilafu iliyosababisha maeneo mengi kukosa umeme wa uhakika. Kaimu mkurugenzi mtendaji wa TANESCO Dr. Tito Mwinuka ametoa maendeleo hayo alipotembelea Kinyerezi ili kujionea matengenezo yanavyoendelea kutoka kwa wataalamu wa mradi huo na kutoa hakikisho kuwa umeme utakuwa wa uhakika mara matengenezo hayo yatakapokamilika. Estabela Malisa amefika Kinyerezi.
Na ndio mtambo basi wa gesi ya asilia ambao uko hapa katika Kinyerezi 1 ambao kwa sasa unaendelea na matengenezo ili kujua sababu ni nini na kuweza kurudisha hali ya umeme katika hali yake ya kawaida, ambapo kwa sasa kwenye gridi ya taifa umeme huo umepungua kutokana na kuzimwa kwa mtambo huu.
Ikifunga tangu jana baada ya kubaini kwamba kuna uvujaji wa gesi kwenye sehemu ya kupokelea gesi. Sababu hiyo kituo chetu mnajua cha Kinyerezi moja kina uwezo wa megawatt 150. Kwa hiyo sasa hivi tuna upungufu wa hizo megawatt kwenye gridi ya taifa. Kwa hiyo na waomba radhi sana wananchi watuvumilie kipindi hiki cha upungufu huu wakati tunarekebisha mtambo wetu huu wa Kinyerezi 1. Mafundi wapo kazini na watafanya kazi usiku kucha kuhakikisha kwamba wanarekebisha mtambo huu.
Na mkuu wa kituo hiki basi anafafanua kuhusiana na hatua ambazo walizichukua toka tu jana baada ya kutambua kwamba mtambo huu una hitilafu.
Sasa baada ya kupunguza kuendelea kukaza, asubuhi sasa tukaamkia sasa kuweka tena gesi upya ili kuangalia sehemu nyingine ambayo bado inavuja, na ndio zoezi linaendelea sasa hivi hapa. Kwa hiyo uchunguzi tunaofanya sasa hivi ni kuangalia kama kuna sehemu yoyote, tunatumia sabuni za kawaida hizi. Ikitokea kama kuna povu limetoka, tunasema hapa bado kuna shida. Kwa hiyo kuna option mbili. Kama tulikuwa tujakaza tunakaza tena, na kama tulikuwa bado tumeshakaza ikatokea, maana inabidi tubadilishe ile seal inaitwa gasket. Kazi hii kwa sababu maungio ni mengi na nahitaji umakini, inataka kujiridhisha kidogo kabla ya kuanza kurudisha kituo kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu ni hatari tena kwenda kuweka kwenye hali yake ya kawaida na baadaye tena tulazimike kuzima. Kwa hiyo mtambo utarudi lini ni hatua mbalimbali ambazo zinafanywa. Kituo bado kiko chini ya mkandarasi kwenye warranty.
Tahadhari vile vile kwa wananchi zimeendelea kutolewa hasa katika kipindi hichi cha mvua kuhakikisha kwamba wanatoa taarifa endapo ataona miundombinu yoyote ya umeme iko chini kwa ajili ya usalama wa wao wenyewe pamoja na wa eneo zima la makazi yao wanapoishi. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Ofisi ya Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imethibitisha aliyekuwa mbunge wa Singida Kaskazini Lazaro Nyalandu amepoteza sifa ya kuwa mbunge baada ya kupokea barua Kutoka kwa Chama cha Mapinduzi CCM, ikieleza imemvua wanachama. Licha ya kuthibitisha Nyalandu amepoteza sifa za kuwa mbunge, lakini ofisi ya spika imesisitiza haijapata barua ya kujiuzulu kwake kutoka kwa aliyekuwa mbunge huyo wa Singida Kaskazini, wakati yeye mwenyewe alishasema ameandika barua hiyo. Huyu hapa Nurdin Selemani akisimulia zaidi.
Jumatatu ya juma hili ndipo Nyalandu alipokutana wanahabari huko mjini Arusha na kuthibitisha kuachia nyadhifa zake zote ndani ya CCM pamoja na ubunge na kutangaza nia ya kuomba apokelewe Chadema.
Nimeamua rasmi kujiuzulu nafasi yangu ya ujumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM pamoja na nafasi zote za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi kuanzia leo Oktoba 30 mwaka 2017. Hali kadhalika, asubuhi ya leo nimemwandikia Mheshimiwa Spika wa Bunge Job Ndugai Mbunge barua ya kujiuzuru rasmi nafasi yangu ya ubunge wa jimbo la Singida Kaskazini kupitia tiketi ya CCM, nafasi ambayo nimeitumikia kwa vipindi vinne mfululizo tangu nilipochaguliwa kwa mara ya kwanza mnamo mwaka 2000 hadi sasa hivi. Aidha, nimechukua uamuzi huo kutokana na kutokuridhishwa kwangu na mwenendo wa hali ya kisiasa nchini, ikiwa ni pamoja na ukiukwaji wa haki za kibinadamu, ongezeko la vitendo vya dhuluma dhidi wanavyofanyiwa baadhi ya Watanzania wenzangu na kutokuwepo kwa mipaka ya wazi ya mihimili ya dola, yaani serikali, bunge na mahakama, kunakofanya utendaji wa kazi wa kibunge, wa kutunga sheria na wa kusimamia serikali kutokuwa na uhuru ulioainishwa na kuwekwa bayana kikatiba.
Uamuzi wake ulipokelewa kwa mitazamo tofauti kutoka chama chake ambacho kilisema kasi ilimshinda, lakini spika wa bunge Job Ndugai akasema bado hajapokea barua yake.
Ni jambo la kawaida kabisa. Mtu ambaye ameondoka ana haki zote. Wameondoka wazito kwenye chama hiki na chama kimebaki kimoja. Kwa hiyo huyu si sehemu ya wazito, ni mwananchi ambaye ana haki ya kufanya hivyo. Kwanza, kwenye Chama cha Mapinduzi, kila kipindi ambacho tumekuwa tukifanya mageuzi makubwa ambayo yanatoa tafsiri pana ya kiideolojia, yanatoa kwa maana tafsiri pana ya kiitikadi, yanatoa tafsiri pana ya kifikra, yanaonyesha mwelekeo mpya na yanaweka bayana msimamo madhubuti wa chama na maelekezo ya chama kwa serikali. Watu wengi hupukutika. Kuna uhakika wako wengi, wako kadhaa ambao wanashindwa kwenda na mwendo kasi huu kwa sababu wananchi wanataka nidhamu. Sasa kabla shoka halijawekwa shinani, unakimbia mapema, unakimbia mapema.
Ningependa kusema kwamba si kweli, sijapokea barua ya Mheshimiwa Lazaro Nyalandu, mbunge wa Singida Kaskazini, yoyote ile yenye kuzungumzia habari ya kujiuzulu. Sijapokea barua yoyote. Labda nimshauri tu kwamba kwa wazo hili ambalo na mimi nimelisikia kwenye vyombo vya habari, basi afanye hima aniletee waraka wake huo, uwe ni wa kwake kweli, ili niweze kufanyia kazi. Lakini pili, amwandikie barua katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kumfahamisha kuhusu hili la kuachia ubunge na hizo nafasi zingine ndani ya chama.
Lakini Jumatano taarifa ikatoka ambayo iliacha maswali mengi baada ya ofisi ya bunge kusema imepokea barua ya Oktoba 30 ikimwarifu ya kwamba kwa muda sasa chama kilikuwa kikianza kumchukulia hatua za kiudhibiti na kinidhamu dhidi ya vitendo vya kauli zake zisizoridhisha kinyume na misingi, falsafa na itikadi ya CCM. Kwenye taarifa hiyo, CCM imemjulisha spika kuwa Nyalandu amepoteza sifa ya wanachama na hivyo kupoteza nafasi zote za uongozi ndani ya chama hicho na ubunge kwa mujibu wa ibara ya 13 ya chama hicho. Kutokana na uamuzi huo, ofisi ya bunge imethibitisha Nyalandu si mbunge tena na hatua stahiki za kuiarifu Tume ya Taifa Uchaguzi zingali zinaendelea kuchukuliwa. Mapema tulifanya juhudi za kutafuta msemaji kutoka ndani ya chama cha CCM ili kubainisha mkanganyiko uliopo, lakini mara zote juhudi zetu ziligonga mwamba.
Mkurugenzi wa manispaa ya Temeke ameingia matatani na kutakiwa kufika ofisi ya naibu waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia watu wenye ulemavu Stella Ikupa kutokana na kukabiliwa na madai ya kuzuia shilingi milioni 200 zilizotolewa kwa ajili ya chakula cha wanafunzi wenye mahitaji maalum ya shule ya Jeshi la Wokovu. Kwa mujibu wa naibu waziri huyo, fedha hizo zilitengwa miaka miwili iliyopita, lakini kila zinapohojiwa matumizi yake hakuna majibu yanayopatikana, hali iliyomsukuma kuagiza kukutana naye ili kujua matumizi halisi ya fedha hizo. Upendo Michael anatueleza zaidi.
Ni ziara ya naibu waziri Ikupa iliyomfikisha kwenye maeneo matatu tofauti, ikiwa na lengo la kuangalia changamoto zinazowakabili watoto wa mahitaji maalumu. Ziara iliyoanzia shule ya Jeshi la Uokovu. Hapo ndipo ikaibuka swala la fedha zilizotengwa kwa ajili ya chakula na kushindwa kufika kwa wakati.
Watoto hao wanahitaji chakula, tena chakula bora, wanahitaji vifaa visaidizi, wanahitaji matibabu, wanahitaji wengine ni wenye ulemavu wa ngozi wanahitaji mafuta maalum kwa ajili ya kukinga ngozi zao, wanahitaji uniform kwa sababu wengi wanatoka katika familia ambazo zina kipato cha chini.
Serikali inapeleka fedha za chakula, lakini mpaka sasa hivi bado hazitumiki. Sasa bahati mbaya zaidi ni kwamba nilipotaka kwenda kwa mkurugenzi nikaambiwa mkurugenzi hayupo. Kwa ni jambo ambalo nalifanyia kazi kuona kwamba jinsi gani zile milioni 200 zinatolewa maelekezo, kwa nini mpaka sasa hivi ziko tu kwenye akaunti na hazifanyi kazi, na ni jinsi gani ambavyo zinafanywa mpaka zinaendelea kukaa miaka miwili kwenye ile akaunti. Lakini ishu kubwa ilikuwa ni mkurugenzi ambaye sasa nimemwagiza kwamba aje ofisini kwangu ili tuweze kuliongea hilo jambo kwamba limekaaje na aweze kunipa ufafanuzi zaidi.
Ziara hii pia ikamfikisha naibu waziri taasisi ya tiba ya mifupa Muhimbili Moi, anakutana na kilio cha gharama kubwa za kuagiza miguu ya bandia.
Vifaa vingi tunaagiza kutoka nje ya nchi. Sasa hiyo inasababisha kifaa kile cha mlemavu gharama inakuwa kubwa. Kwa hapa Tanzania hatuna viwanda ambavyo vinatengeneza chochote yani ambacho local material tunazopata hapa ni chache sana. Lakini tukitaka vile vipuri halisi ambavyo vitamsaidia mtu asimame, atembee, ni lazima tuagize kutoka nje. Sasa hiyo ni mojawapo ya changamoto kubwa ambayo inafanya kwanza gharama inakuwa kubwa, alafu pia kupata vile vifaa kwa wakati inakuwa ni changamoto, kwa sababu tunaweza tukaagiza bado tukifika gharama za clearance zinasumbua, kunakuwa na ucheleweshwaji na vitu vya namna hiyo. Unakuta tena muda unaendelea kupotea.
Naibu waziri Ikupa amekiri kuchukua changamoto hizo na kuahidi kuzifikisha sehemu stahili na kuangalia uwezekano wa kujenga kiwanda hapa nchini.
Kama serikali nafikiri iko haja ya kwamba tuwe na kiwanda chetu sisi wenyewe cha kuweza kutengeneza hizi material kwa ajili ya vifaa vya kuwasaidia watu wenye ulemavu. Lakini pia kuangalia ni jinsi gani kama ambavyo wataalamu wamependekeza kwamba kwa sababu vifaa tunanunua Ujerumani, basi tuangalie ni nchi gani ambayo inaweza ikawa tukapata hivi vifaa kwa bei rahisi zaidi.
Shirika la kutetea haki za wanyama mkoani Arusha ASPA limelaani kuteketezwa kwa moto vifaranga vya kuku zaidi ya 6,000 vilivyoingizwa nchini kinyume na sheria. Mkurugenzi wa shirika hilo Livingstone Masija amesema kulikuwa na hatua za kuchukua kabla ya kuvichoma moto, na hata kama ingebidi kuviua kuna namna ilipaswa kufanyika ambayo ingeonyesha utu kwa viumbe hivyo. Huyu hapa Idi Wesu na maelezo zaidi.
Siku ya Jumatatu, Wizara ya Mifugo na Uvuvi iliviteketeza kwa moto vifaranga hivi baada ya kukamatwa vikiingizwa kwa magendo katika eneo la Namanga. Tukio hili limezua mijadala katika maeneo mbalimbali, huku wengi wakilalamikia njia iliyotumika kuua vifaranga hawa. Nimefika katika ofisi za shirika la Arusha Society for the Protection of Animals ambalo limejikita kutetea haki za wanyama na ndege wanaofugwa. Kwao ni tukio baya linalopaswa kulaaniwa vikali na jamii.
Ukitaka kumuua mnyama kuna namna ya bora ya kumuua mnyama, sio kumuua mnyama kikatili kama ambavyo inaweza kuwa imefanyika kwa wale vifaranga. Ile ni mauaji ambayo kiujumla haistahili wala haiwezi kuvumilika kitaifa wala kimataifa.
Bila kuwafanyia uchunguzi wa kitabibu kujiridhisha kama wana magonjwa, lakini kuwachoma kwa moto ni matendo mabaya. Zipo njia za kuchukua endapo ingelazimika kuwaua.
Kwa mfano, hao ni ndege. Kunazo dawa sasa ambazo zinahusika Katika kuwalaza hawa ndege kabla hujafanya nini, hujawaua. Hizi dawa ni za spray. Spray kwa maana kwamba za kuwapulizia. Unawapulizia dawa ambazo zinapatikana madukani. Kuna Xylazine, kuna ketamine na dawa aina mbalimbali ambazo mtu anaweza kutumia kwenye kwa spray. Ukisha spray ina maana kwamba unakuwa wanavuta ile hewa then inawaingia katika system. Basi wale ndege wanaweza wakalala sasa. Ina maana wale kulala, unapokuja kwa destroy sasa, unawa destroy pasipokuwa na maumivu yoyote. Na kulikuwa hamna haja ya kuwachoma moto.
Ustaarabu wa taifa na watu wake pia huonekana kwa namna watu wanavyoishi na wanyama na ndege wanaofugwa. Kuheshimu haki zao kama viumbe hai ni jambo linalotakiwa kutazamwa hata kwenye utungaji wa sheria za nchi.
Ni swala la serikali sasa kujipanga kwamba namna gani inaweza kufanya, na hata watu waliohusika nafikiri ni vizuri serikali ikawafikia na kuwahoji kwamba ni utaratibu upi bora wa kutumia kuliko kutumia utaratibu kama ambao wameutumia kwenye kuangamiza wale vifaranga vya kuku. Ili sababu inatuletea ni kwa ujumla ni aibu, ni aibu kwa taifa. Fanyika.
Kutoka hapa jijini Arusha, Idi Uwesu, Azam News.
Kuangalia kwa ujumla.
Sasa licha ya zoezi hilo kulalamikiwa, lakini Wizara ya Mifugo na Uvuvi imetetea uamuzi wake wa kuvichoma moto vifaranga hivyo ikisema ni sahihi na utaratibu huo unatambuliwa kimataifa. Lakini wameshangazwa kuona picha za tukio hilo zikisambaa kwa umma, jambo ambalo si sahihi. Wizara hiyo imesema kwa mujibu wa sheria namba 17 ya magonjwa ya wanyama ya mwaka 2003 inachukua uamuzi huo wa kuviteketeza vifaranga hivyo 6,000 ili kuepusha kusambaza magonjwa ya mafua ya ndege hapa nchini. Msimamo huo wa wizara umetolewa leo na Katibu Mkuu upande wa mifugo Dr. Maria Mashingo katika mahojiano mahususi na mwenzetu Raymond Nyamwihula.
Namanga kuna incinerator ambayo ilikuwa haifanyi kazi. Kitendo cha kuangamiza wale vifaranga kwa njia ile ilikuwa ni kitendo ambacho kinataka kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa aina yoyote kwenye kuku wetu hapa nchini na kuzuia kuingiza holela kwa vifaranga bila kupitia utaratibu na sheria zilizopo. Hasara ambayo ingeweza kutokana na vifaranga 6,400 kama wangeingia kwa namna hiyo na kuhakikisha kwamba wameingia kabisa na kuleta madhara, yangekuwa ni makubwa zaidi kuliko ambayo tunayaona kwa kuteketeza au kuharibu vifaranga 6,400.
Pamoja na maelezo hayo ambayo umeyatoa kuhusiana na taratibu ambazo mmezichukua na ambazo mnazitambua, hakukuwa na namna nyingine ya kuchukua hatua hii ya kuviharibu vifaranga hivyo zaidi ya kuvichoma moto hadharani kama vile?
Hivyo vifaranga havikuchomwa hadharani, havikuchomwa hadharani. Wale waliosambaza hizo images nadhani walikuwa na lengo tofauti na sisi ambao tulikuwa hatukuvichoma hadharani. Vitu ambavyo vinafanyika nje ya hadhara ina maana havitakiwi vionekane na hadhara. Sasa mtu mwingine akikiuka akavifanya vikawa vya hadhara, matokeo yake ndio hayo. Haikufurahisha hata kidogo.
Utaratibu huu wa kuwachoma hata kama haijafanyika hadharani ni sahihi?
Utaratibu wa kuwachoma umefanyika hata na mataifa mengine. Kwa mfano kwenye BSE, kichaa cha ng'ombe kilichotokea huko Europe, bovine spongiform encephalomyelitis, ambao ni ugonjwa mbaya sana, mbaya kweli kweli. Ni kitendo ambacho kinaweza kikasababisha hatua ya kuwachoma hao ng'ombe kwa kuweka mazingira ambayo watachomwa hao mifugo, lakini si kitendo cha kumuonyesha kila mtu kwamba ndivyo walivyofanyiwa.
Swala hili limeibua hisia katika maeneo mbalimbali na hata kuna watu wanaotetea haki za wanyama wameshangazwa na hiki kilichotokea. Mnawaambia nini?
Tunawaambia kwamba inabidi hivi vitu ambavyo vinafanyika faragha na kama ni dharura visiwe public, kwa sababu wale wote waliohusika pale lazima kuna mmoja ambaye alifanya hicho kitendo cha kusambaza hizo images, yani hizo picha ambazo si sahihi kwa public consumption.
Dr. Maria, mfikiri kwamba kwa hiki ambacho kinaonekana mmefanya ukatili kwa hawa wanyama, muombe radhi?
Mimi naomba nisilijadili sana ukatili kwa kiasi gani na kwa maumivu gani ninayoyasikia, lakini hicho nilichokisema ndivyo ilivyotokea.
Kuna wengine wanaanza kuuliza kwamba pengine tutakuja kusikia hata binadamu watakaovuka mipaka na wakawa na magonjwa hayo nao watachoma moto.
Hatuwezi kwenda huko sisi, na wala hakuna sheria kama hiyo. Fikiria mafua ya ndege yanamdhuru mwanadamu na yanadhuru wanyama vile vile na hayana tiba. Lakini hauwezi kuongelea swala la kifaranga ukalinganisha na mwanadamu hata siku moja, iwe ni kidini, kimila na kidesturi na kisheria vile vile.
Katika maelezo ambayo yametolewa na maafisa wenu kule Arusha, hakuna ambaye amesikika anasema wana ushahidi wa maabara, ila wanahisia tu kwamba kwa sababu wametoka maeneo hayo wanaweza kuwa na maambukizi. Nyinyi mmejiridhisha vipi kwamba wale vifaranga licha kwamba wameingia kinyume cha utaratibu, lakini wanaweza kuwa na maambukizi na hiyo hatari ambayo mnahofia wangeingia wangeisambaza kwa watu?
Sisi hatuko tayari kupima vifaranga ambavyo tumeshapiga marufuku visiingie nchini.
Naam, ni katibu mkuu upande wa mifugo Dr. Maria Mashingo alipozungumza na mwenzetu Raymond Nyamwihula. Bado mpo nasi hapa Azam 2 katika taarifa yetu ya habari, uko nami Charles na mwenzangu Ivona. Mabasi 15 ya mradi wa mabasi yaendayo haraka yaanza kazi baada ya ukarabati. Wafanyakazi 71 wa mizani 80 wamefukuzwa ndani ya miezi 6.
Karibu, tumerejea tena. Hii ni Azam News, naitwa Ivona, niko na mwenzangu hapa Charles. Mabasi 15 kati ya 35 yaliyopata hitilafu kutokana na mvua zilizonyesha jijini Dar es Salaam juma lililopita yameanza kutoa huduma baada ya kukarabatiwa na yanatarajiwa kuongezeka pindi vipuri vyake vitakapowasili kutoka Ujerumani. Mabasi hayo ya mradi wa mabasi yaendayo haraka yalipata hitilafu yakiwa kwenye sehemu ya maegesho kutokana na mafuriko, na hivyo waziri wa TAMISEMI alitoa agizo la kuyahamisha na kuyapeleka eneo la gerezani. Huyo hapa Estabela Malisa na taarifa kamili.
Ambalo ilikuwa ni yadi ya mabasi ya mwendo wa haraka na liliingiliwa na maji baada ya mvua ya siku mbili. Na zoezi sasa la kutoa mabasi hayo eneo hili kuelekea gerezani linaanza, na nyuma yangu basi mabasi hayo yanavutwa, yale ambayo yalikuwa hayawezi kuondoka yenyewe, kwa ajili ya kuhamishiwa huko katika eneo la gerezani ili kutoa ule uharibifu zaidi ambao unaweza kusababishwa na kusababisha magari zaidi kuharibika kutoka yale idadi ya 35 na kufika hata 100 au 70 kama waziri alivyoagiza.
Gari zile zilizokuwa zimepata shida 35, baadaye tulikuja kugundua ni 21 tu ambazo zinahitaji vipuri, vile vingine havikuwa vimeathirika kwa kiwango hicho. Kwa hivyo kuna vipuri hizo ECU tunasema ambazo zilikuwa zimejaa maji, kwa hiyo haziwezi kuruhusu gari kuwaka. Ziko ambazo zilikuwepo 4 hapa, lakini pia zingine zilitoka Dubai. Dubai zilikuwepo chache kama 7, zingine zimeagizwa kutoka Ujerumani, ambazo za Ujerumani tunazitarajia kuingia leo, kwa sababu leo jana Ujerumani ilikuwa ni siku ya mapumziko. Tunaamini vikifika hivyo, tukivipata leo jioni au hata kama ni kesho asubuhi, lakini vitafungwa kwa muda mfupi. Tunaamini mpaka kesho hali ya usafiri itakuwa imekuja kwenye hali nzuri.
Marekebisho ya kurejesha eneo hilo katika hali yake ya kawaida yanajumuisha kuondoa matope na maji katika eneo la kutengenezea mabasi hayo kutokana na eneo walilopewa kukosa miundombinu hiyo.
Tulikohamishia ufundi pale gerezani, hizi service pit, mashimo ya kufanyia service za kawaida, unamwaga engine oil, unamwaga oil ya gearbox, hatuna. Na toka Alhamisi, unajua karibu kila siku kuna gari ambazo zimefikisha kilomita zake lazima zifanyiwe service ya engine au ni service ya gearbox.
au ni difu. Kwa hiyo utaona hapa sasa hivi tunanyonya maji kutoka kwenye pits hizi, kwamba gari itakazokuwa inahitaji service wala itakuwa inakuja moja moja, inatengenezwa mara moja, inarudi, inatengenezwa mara moja.
Eneo walilopewa linakabiliwa na changamoto kadhaa kama anavyobainisha Buganywa.
Tumekuwa tu sasa hivi tunapaki ndani kwanza, lakini eneo la nje lile, mfano pale ambapo hasa tulolipewa kuegesha kwa muda, linahitaji kuwa kushindiliwa, kuwa compacted, kwa sababu ukipaki mabasi pale yatazama tu. Kwa hiyo press hizo zinaendelea, lakini kwa muda huu tutapaki eneo la nje ya stendi ya Gerezani kule unapokuwa unatokea, nadhani kama mtaa wa Lindi huko unaingia, zinakuingilia gari za Chang'ombe, za Chang'ombe nyuma ile eneo. Lakini nalo pia ilikuwa na changamoto, halikuwa na taa.
Fundi wanaendelea na kazi zao katika eneo hili la gerezani kurekebisha yale mabasi ambayo vipuri vyake vimeshawasili hapa nchini kwa ajili ya matengenezo na kuendelea kuripea mabasi mengine ambayo ni repair za kila mwezi katika mabasi haya yaendayo haraka na kurejea barabarani na kurudisha usafiri katika hali yake ya kawaida kama ilivyokuwa hapo kabla ya mvua hizi kunyesha. Esther Malisa, Azam News, Dar es Salaam.
Wakati mabasi hayo yameshatengenezwa na kurudi, sikiliza hii. Mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa Tanzania TMA ilitoa angalizo kwa baadhi ya mikoa hapa nchini ikiwamo Dar es Salaam, Pwani, Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba. Kunatarajiwa kuwepo mvua kubwa inayozidi milimita 50 ndani ya saa 24. Mamlaka hiyo imewataka wakazi wa maeneo hayo kuchukua tahadhari stahiki na kuendelea kufuatilia taarifa pamoja na tahadhari zinazotolewa. Azam News imetembelea baadhi ya maeneo ya Dar es Salaam yanayoathirika zaidi na mafuriko mara zinapotokea mvua kubwa za vipindi virefu.
Hawa wakiwa hawajahama wana moyo mgumu. Mkurugenzi wa Wakala wa Taifa wa Barabara TANROADS, Mhandisi Patrick Mfugale amesema wamefukuza kazi wafanyakazi 71 katika mizani 80 nchini katika kipindi cha takribani miezi 6 kutokana na kujihusisha na rushwa, na wengine watatu kesi ziko mahakamani na wawili bado TAKUKURU inawafanyia uchunguzi. Mfugale amesema hayo mkoani Kigoma katika mkutano wa 9 wa baraza la wafanyakazi wa TANROADS nchini, na hatua hiyo inafuatia utekelezaji wa agizo la Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano katika mkutano wa 8 wa baraza la wafanyakazi wa TANROADS, akiyataja maeneo mawili ya mizani ya ujenzi wa barabara kuwa yamejaa wala rushwa na kutaka watafutwe na kufukuzwa kazi. Jacob Ruviro amefuatilia taarifa hii.
Baada ya naibu waziri wa ujenzi Elias Nkwandikwa kuwasili ukumbini, akapokea taarifa ya kufukuzwa kazi kwa wafanyakazi 71 wa TANROADS nchini na wengine 7 katika hatua mbalimbali kufuatia vitendo vya rushwa katika mizani.
Lakini uchunguzi unaendelea kwa watu 7 ambao wao tuna hakika wanajihusisha na rushwa, lakini uchunguzi kama unavyojua lazima uchunguzwe.
Nje ya ukumbi ikaibuka hoja ya viwango vibovu vya barabara zinazojengwa miaka ya hivi karibuni. Nikataka kufahamu ni wapi TANROADS inafeli.
Kwa hiyo na sisi pia tumeangalia design zetu upya. Barabara zinazojengwa kutoka sasa hivi ni tofauti na barabara zilizojengwa miaka 10 iliyopita. Ile usanifu wake uko tofauti kabisa. Na utaona sasa hivi tunavyojenga sasa hivi barabara haziharibiki kirahisi namna hiyo. Sababu tumeconsider sasa magari yanayokuja, uzito wa magari. Maana magari ndio yanafanya nini? Yanaharibu. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kutakiwa kudhibiti magari yasiishie uzito, yasipite uzito ambao upo kwa mujibu wa configuration yake.
Ni kwa nini sasa pengine hilo hamjalidhibiti sasa moja kwa moja na hayo magari yanaendelea kufanya kazi na kuharibu barabara?
Mizani nimesema hapa hata kwenye nani, tumeweka mizani mingi sana, karibu 80 hivi sasa, tujaribu kudhibiti magari ya namna hiyo yasije.
Licha ya kwamba mizani unasema ipo na ndio maana mmefukuza watu kwa sababu ya rushwa pale, hamuoni kama bado tatizo la uharibifu wa barabara litaendelea kuwepo kutokana na hali hiyo?
Nimekwambia tuna mizani zaidi ya 80 Watu waliofukuzwa ni 71. Ukihesabu maana ni mmoja mmoja katika kila mzani. Kwa nini na kwenye mzani kunakuwa na watu zaidi ya 10?
Naibu Waziri wa Ujenzi Elias Nkwandikwa amezindua mkutano huu. Kubwa zaidi ilikuwa ni kuwasisitiza wafanyakazi wa TANROADS nchini kuangalia maslahi ya wananchi katika utekelezaji wa miradi, hasa ujenzi wa barabara. Kikao hiki cha siku mbili mfululizo kinatarajiwa kuhitimishwa Alhamisi ya wiki hii. Jacob Ruviro, Azam News, Kigoma.